Shirika la Haki Elimu kwa kushirikiana na Marafiki wa Elimu wilaya ya Kilwa mkoani Lindi wameweka mikakati ya kutekeleza mpango wa uwajibikaji wa haki za watoto kwa kuwarejesha watoto shuleni waliokatisha masomo yao kwa sababu mbalimbali ikiwemo kupata ujauzito wawapo shuleni. Ameyasema hayo Rafiki wa Elimu mwezeshaji Sylvester Karigita mara baada ya kutamatika kikao kazi kwa ajili ya kuanza kutekeleza mpango huo. Hivyo wamewaomba wadau wa elimu Kilwa kutoa ushirikiano kwao kwa lengo la kufanikisha zoezi hilo kwa faida ya jamii ya watu wa Kilwa.
Mpango huu ni wa miaka 3 ambao unatokana na shirika la Haki Elimu kuanza kutekeleza mwongozo, sera na taratibu za serikali kuhusiana na kurejesha watoto shuleni, wale watoto ambao waliokatisha masomo yao ya kielimu, na hii inatokana na waraka wa elimu namba 2 2021, lakini pia kuna mwongozo wa serikali unaohusiana na kurejesha watoto wanafunzi waliokatisha masomo elimu ambao umetolewa Februari 2022. Kwa hiyo shirika la Haki Elimu linatekeleza mpango huu kupitia Marafiki wa Elimu Kilwa na katika mikoa mingine na wilaya zingine. Kwa hiyo hapa Kilwa leo tulikuwa na kikao hiko na tunakwenda kutekeleza mpango huu kwa wasichana ambao tunaanzia kwanza kwenye kata zile ambazo shirika la Haki Elimu linafanya kazi na halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Kata hizo ni kata nane. Kata nane. Kata ya kwanza ni kata ya Masoko. Lakini Masoko tunaangalia katika shule za msingi, shule ya msingi Masoko na Mnazi Mmoja, lakini pia tunaangalia kata ya Singino Kivinje ambayo tutaangalia shule za Dodomezi pamoja na Singino, shule ya msingi Singino. Tunaenda kwenye kata ya Mandawa ambao tutakuangalia shule ya msingi, shule ya sekondari Mpunyule. Tutakwenda Njinjo, tutaangalia shule ya sekondari Njinjo. Tutaenda Miteja, tutaangalia shule ya msingi Miteja na tutamalizia shule ya Tingi, sekondari Tingi. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha wale watoto walioacha shule, walioacha masomo yao zaidi ni wasichana ambao wako ndani ya miaka 2 ndio ambao tunapaswa kwenda kuwarejesha. Tutakuwa tuna kikosi kazi ambacho nilichosema cha wataalamu mbalimbali. Kwa hiyo leo tulikaa kujadiliana namna ya kuanza utekelezaji wa hiyo kazi. Kwa hiyo kwa ujumla tunaanza kuonyesha dalili ya mafanikio sasa kutekeleza huu waraka namba 2 wa 2021, lakini kutekeleza huu mwongozo. Lakini tuone sasa watoto wale wote ambao waliacha shule kwa sababu zile za inawezekana utoro, ulemavu, umaskini, umbali kutoka nyumbani kwenda shule, lakini pia kutokuwajibika kwa wazazi na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunachoomba kikubwa ni kwamba wadau mbalimbali katika huu mwongozo unaonyesha wadau mbalimbali ambao tunapaswa kushirikiana nao.
Hivyo wadau hawa Haki Elimu na Marafiki ya Elimu wameona changamoto hiyo, kwa hiyo katika kuitatua ni kwamba wameona katika shule hizo, shule nane katika wilaya yetu ya Kilwa, watakwenda kuhakikisha kwamba watoto hao wanarejea shuleni. Kwa wamekuja mikakati mbalimbali, na sasa tulikuwa na kikao hapa, ni kikao cha pili kwa katika mpango huu. Kikao cha kwanza kilikuwa cha uteuzi, lakini kikao hiki tumejaribu kuzungumza mambo kadhaa ikiwa ni kama mkakati wa kuendelea kwenda kutekeleza swala lao katika hizo shule nane katika kata ya Masoko, kata ya Kivinje, kata ya Mandawa, kata ya Tingi na Njinjo. Kwa hiyo niseme tunashukuru sana kwa upande wa Ofisi ya Maendeleo ya Jamii ikiwakilisha serikali, lakini kwa mtazamo wangu binafsi niseme hawa ni wadau wazuri sana, lakini licha ya hawa tunahitaji wadau wengi zaidi waweze kutusapoti katika sekta ya elimu, kwa kuwa kilimo peke yake na mpango wao hawawezi kutosha, hawatoshi, lakini wamekuwa wakifanya kazi kubwa, wametujengea majengo, wamejenga maktaba ya elimu ambayo maktaba hiyo watoto, vijana na mtu yoyote anakaribishwa kuja kujifunza, kupata elimu na kuondoa adui ujinga, kwa sababu Mwalimu Nyerere alituachia ujumbe wa maadui watatu ambao ni maradhi, ujinga na umaskini. Kwa hiyo wao kama Haki Elimu Wametujengea jengo zuri kabisa katika wilaya yetu ya Kilwa, ambapo mtoto yoyote ndani ya wilaya ya Kilwa, pengine na nje ya wilaya ya Kilwa, wote wanakaribisha kuja kusoma vitabu bure kabisa bila malipo yoyote. Kwa hiyo niwapongeze sana.
Hususan kwa mfano kule Miteja shule ya msingi kunapotea watoto takribani watoto watano kila mwaka. Hawa watoto wanapotea katika mazingira ya utoro, labda katika mazingira ya mimba, labda katika mazingira ya ukatili unaofanywa na baadhi ya watu wasiokuwa na huruma. Sasa kule elimu ikifika na tukakaa nao tukaelimisha, basi wale watoto hawataweza kupotea. Maeneo ya kwa mfano tunaenda mbali, licha kwamba safari hii tutaanza na shule 8, lakini tutakwenda mbali kama tutawezeshwa, tutakwenda mbali katika kata mbalimbali zenye changamoto. Kwa mfano kata hii ya Masoko, kata ya Kivinje, kata ya Pande, kata za Nanjirinji, kumekuwa kata maeneo yale, kata zile za Mandawa, kata za Kilanjelanje, kumekuwa na watoto badala ya kwenda shuleni wanatumikishwa katika shughuli mbalimbali za kijamii, hususani zile za migodi ya mawe, uvuvi, nona, ukataji wa ufuta kwa kipindi hichi, lakini pia changamoto za kuwatumikisha katika wale watoto wa kike kama sehemu ya watu ambao wanawatumia kama sehemu za starehe. Utawakuta wale watoto wako pale. Watoto wengi hawaendi shule, utakuta wanapata magari, kwenye magari yale wanashawishiwa badala ya kufika shuleni basi wafiki shule, mwisho wa siku wanakatisha masomo zao. Kwa hiyo nawashauri na waomba wadau mbalimbali katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kilwa tuungee mkono hili swala, tukomboe kizazi chetu, tukomboe jamii yetu.